Wapendwa, ni siku ingine ninamshukuru Mungu na ningependa sana kuwakaribisha katika channel katika mtandao wa YouTube ambaye kinaitwa Sayuni TV 62. Maana ya 62 ni kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya. Nawakaribisha kila mmoja ili tuweze kupokea kila mmoja neno lake Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Hii ni siku ambaye sikuwahi kuiona na sikuwa naitarajia, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anatuwezesha kuona siku ambaye ni siku njema kama siku ya leo. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniamsha nikiwa mzima niweze kumfanyia kazi, kwa sababu hii ni maagano yangu na Mungu ambaye tuliweka pamoja. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniweka uhai. He Mwenyezi Mungu, nasiti kumwangalia kwa wema na inasiti kumkaribia sana kila dakika, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba tumtafute wakati anaopatikana. Katika Isaia 55 mstari wa 6 anasema nitafuteni wakati ninapopatikana, na wakati ndio huu. Siku ya leo nataka tujifunze kitu kinaitwa uoga. Uoga umefanya kwamba mambo mengi hayawezi yakaendelea. Ni kwa sababu mtu akitaka kuanzisha jambo huwa anaogopa. Akitaka kufanya jambo lake hawezi akalifanya, ni kwa sababu ameingiwa na ile uoga. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yoshua 1 mstari wa 9, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimwambia, nimekuamuru uwe hodari, uwe na nguvu, usiogope wala usifadhaike, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe. Kwa nini wakati mwingine sisi Wakristo tunaingiwa na uoga? Ni kwa sababu ya mambo tunataka kuyatenda, tunaona ni kama hayawezekani. Kwa nini tunaingiwa na uoga, tunashindwa kufanya kazi ya Mungu vile ambayo inastahili? Kwa nini tunaingiwa na uoga, hatuwezi tukafanya kazi? Ni kwa sababu sijui watu watasema nini. Kulikuwa nao watu wanne ambaye Mungu alifanya siku ya leo tuwajue, walikuwa hawana uoga. Mtu wa kwanza alikuwa ni Danieli. Maandiko inasema ya kwamba wakati wenzake walimwekea vitina, walijua ya kwamba Danieli ni mtu wa kupenda kuomba na anaomba bila uoga. Wakaenda kwa mfalme, wakaenda wakamwambia mfalme, na tunataka uweke sheria ya kwamba hakuna Mungu ataweza kuabudiwa katika hii nchi ambaye ni ya Babiloni. Maandiko inasema ya kwamba wakaenda wakaweka sahihi ya kwamba hakuna Mungu wala miungu ambaye itaweza kuomba mahali pale. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa amejitolea, alikuwa ameweka maagano naye Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anapanda katika chumba chake cha kulala na anafungua dirisha kule orofani. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anatoa sauti bila uoga. Maandiko yanasema ya kwamba sauti ilikuwa inatoka Babiloni mpaka inasikika Yerusalemu. Wewe ndugu, wewe dada, huwezi ukamtaja Mungu hata mbele za watu. Wewe huwezi ukamtaja Mungu hata mahali wewe mwenyewe unaishi, unaona ni kama watu watakuchukua vibaya. Shetani amekuweka uoga ndani yako. Siku ya leo tunataka kuondoa uoga. Wakati Danieli mfalme alisikia hayo, alimwamuru Danieli akaweze kuwekwa katika pango la simba. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme alimwambia ya kwamba ninakuamuru tu uende uwekwe katika vile tuliakana, vile tuliweka sheria, uende uwekwe katika lile pango, kwa sababu wewe mwenyewe haukutii vile tulisema. Na mfalme akaongeza kumwambia ya kwamba naomba ule Mungu ambaye umeishi ukimtumikia daima aweze kukuokoa, na hakika alimuokoa. Siku hiyo ingine maandiko yanasema ya kwamba mfalme aliamka na akaenda katika lile pango akamuita Danieli, na Danieli akaitika. Ni kwa sababu gani? Mungu aliona mtumishi wangu si mwoga, na akamwachilia, akampatia malaika ambaye walimlinda pamoja na simba. Maandiko yanasema ya kwamba kuna jamaa wengine watatu ambaye walikuwa wana woga, walikata kauli ya kwamba watamtumikia Mwenyezi Mungu. Halafu mfalme anaitwa Nebukadneza akaita wale vijana akawaambia lazima waabudu miungu. Mtu anaitwa Meshach, Shadrach and Abednego, na walikataa na wakawa hawana woga. Walipokataa walitengenezewa moto. Maandiko inasema ya kwamba walitengenezewa ile moto mara saba. Maandiko inasema ya kwamba hawakuingiwa na woga, hawakuingiwa na woga hata kidogo, kwa sababu wakati walishikwa wakavalishwa makoti mpaka kofia na wakafungwa. Hiyo ni wakati ambaye siku ya leo Mkristo akiona hayo ataweza kukataa.
Hataweza kusema kuanzia leo sitaweza kumtukuza huyo Mwenyezi Mungu, hata simutaki, hata simjui. Lakini wale vijana walisimama imara, wakajua ya kwamba hata tukichomeka kuna Mungu aliye hai. Maandiko yanasema ya kwamba wale vijana ambaye waliwapepa kwenda kuwaweka katika lile tanuru la moto, maandiko yanasema ya kwamba miale ya moto iliweza kuwachoma. Lakini wale watatu ni kwa sababu ya imani yao na kutenga uoka, maandiko yanasema ya kwamba hawakuchomeka. Maandiko yanasema wakati mfalme alitoka nje, Nebukadneza aliangalia katika lile tanuru la moto, lilikuwa limeongezwa mara saba. Akaangalia wale vijana akaona walikuwa watatu, na mbona saa hii ni wanne? Kumbe Mungu aliachilia malaika akaweza kutembea na hao vijana kwa moto. Ni nini ambaye ni changamoto kani ambaye inakushika unaingiwa na uoka? Changamoto ambayo unaona Mwenyezi Mungu aweze akaachilia malaika aweze kutembea nayo katika ile changamoto. Kuna changamoto inafika wakati hata tunakana Mungu tunaona ni kama Mungu hayuko, tunaanza kuuliza Mungu, wewe uko wapi? Wewe Mungu unakaa wapi? Ni kwa sababu hatuna imani ya kutosha, kwa sababu hatujakata kauli, hatujaweka maagano naye Mwenyezi Mungu kumtumikia milele. Uoka. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, maandiko yanasema mahali kutawekwa wachawi, mahali kutawekwa wasinzi, mahali kutawekwa washerati, hapo ndipo muoka atawekwa. Uoka, tuweze kuondoa uoka. Ukiamua leo ni kazi unataka kuweka, ukiamua leo ni kampuni unataka kuanzisha, wacha uoka, mkaribishe Mwenyezi Mungu, naye Mungu ataweza kuwa pamoja nawe. Zaburi 91 mstari ni wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba nitaachilia malaika wangu wakulinde popote uendapo. Ni nini inatakikana? Inatakikana kwamba wacha kuona uoka, umezingirwa na ule roho wa Mungu, umezingirwa na malaika. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Elisha walikuwa na mtumishi wake Gehazi. Gehazi alitoka nje akaona wamezungukwa na jeshi kubwa, akarudi ndani akaambia Elisha, leo tumeisha. Maandiko yanasema aliweza kuomba Mungu aweze kufungua Gehazi macho, aone ile jeshi ambaye linatuzunguka si jeshi linaonekana kwa macho. Wakati mwingine tunakuwa na woga kwa sababu ya kwamba umetishiwa na mwenzako, unaanza kuhangaika, unaanza kukimbia pale na pale. Ni kwa sababu wewe ni mwoga na una ule Mungu ndani yako. Wakati umeweka maagano naye Mwenyezi Mungu, kitu ya kwanza, toa uoga. Wewe ni mama ambaye uliamua leo ni siku yangu ya kuolewa, hii ni siku yangu ya kutengeneza mboma. Wacha uoga, kwa sababu shetani ataleta watu ambaye watakuletea uoga, na maandiko yanasema ya kwamba inaita vitisho. Unaanza kuambiwa hii mboma ambayo uliolewa, hii mboma watu wakiolewa wanakufanga. Wacha uoga, kuna Mungu anayelinda watu, kuna Mungu ambaye anayetuinua. Angalia mtumishi wa Mungu anaitwa Yeremia, aliwekwa katika shimo ilikuwa na matope, lakini hakuogopa hata akiwa pale. Alijua Mungu anaweza kumuokoa, na ndiposa Mungu akaingia kwa mtu mmoja, akaenda pale akamtoa katika ile shimo na akaendelea na kulihubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Ni nini ambaye linakuzuia? Ni nini ambaye limekuweka uoga ndani ya maisha yako? Ni nini ambao unaona haliwezi likaendelea, na kunaye Mungu ambaye anayetuwezesha? Katika Yeremia 15 mstari wa 20 na 21, maandiko yanasema ya kwamba katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapigana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi niko pamoja nawe kukuokoa na kukulinda na kukukomboa, na ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kama Mungu ako upande wetu, tunaogopa nini? Kama Mungu anatembea na sisi, tunaogopa nini? Kwa sababu hii kitu ya uoga ndio inafanya wakati mwingine tunashindwa kuendelea. Unaogopa mwaka ukianza, unasema huu mwaka utaisha aje? Huu mwaka kweli mimi nitamaliza? Na hakika utamaliza, kwa sababu ulimkaribisha ule uoga, roho wa uoga ndani yako, hautaweza kumaliza. Hii kazi naanzisha kweli nitaiweza? Hakika hutaiweza. Wacha nikuhakikishie, hautaweza kuweza, kwa sababu uliweka uoga ndani ya maisha yako, uliweka uoga ndani ya hiyo kazi. Wewe wakati mwingine ambao ulimpokea Yesu, maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana 1 mstari wa 12, kwa yeyote aliyempokea Yesu Kristo alipewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Kwa nini sasa unakuwa na uoga? Unakuwa na uoga kwa nini? Kwa sababu Mungu ako upande wako, unakuwa na uoga kwa nini? Tembea ukiwa na uhuru, kwa sababu kuna Mungu ambaye ameachilia malaika wanaweza kutulinda kila dakika.
Ukiangalia wale manabii ambayo hawakuwa na uoga, au manabii siku ya leo tunawasoma. Tukiangalia wale manabii ambayo hawakuwa wanaogopa, tunaona ya kwamba Mungu anawatetea, aliwatetea na tunawajua mpaka siku ya leo. Angalia Amos. Amos wakati aliitwa na mfalme wa Israeli, aliambiwa hii unabii uko nayo utarudisha huko kwenu Yuda. Maandiko yanasema ya kwamba alimwambia, mimi sio nabii wa kuachiliwa, mimi ni mtunza mikuyu, lakini Mungu ameniita katika kazi yangu ya ukulima, ndiposa niweze kukuletea unabii. Na akaanza kupatia mfalme unabii. Akamwambia ya kwamba mke wako atafia kule, atakuwa malaya mjini, watoto wako watakufia vitani, hata we mwenyewe utakufia vitani. Huyo nabii angekuwa mwoka, angeweza kutamka maneno kama hayo. Wewe ni nini ambaye imekuweka woka? Wewe ni nini ambaye ukitembea unaangalia kila upande? Wewe hata ukiwa kwa nyumba yako hauna amani, unaona ni kama unakujiwa. Mungu wako ako upande gani? Hata kuna watu wengine, mtu akinunua kitu anataka kuichukua na jisa, kwa sababu anaona akionekana kuna mtu atamfuata. Unafaa ufuatwe na malaika, hauwezi ukafuatwa na mtu. Na ndiposa ukae bila uoga, lazima na wewe uwe na uhusiano mwema na Mungu na utengeneze moyo wako, uweze kukaa na watu, uweze kukaa vyema, na utaona vile Mungu ataweza kukutendea. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi shindwa hata siku moja. Mungu wetu hajawahi kosa kutupatia chenye tunahitaji. Mungu hata kama mwanzo wako ni mbaya, maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu mlango wa 8 kuanzia mstari wa 7 anasema ingawa maisha yako ulianza kwa unyonge, lakini maisha yako ya baadaye yatakuwa ya kifahari. Itakuwa ya kifahari aje ukiwa mwoka? Utawezaje kuitwa mzee wa mboma ukiwa we ni mwoka? Utaitwaje baba ya watoto ukiwa wewe ni mwoka? Tuweke uoka kando, tumkaribishe Mwenyezi Mungu atembee na sisi, tukiamini ya kwamba kuna malaika anaitwa Mikaeli ambaye ako na upanga mkononi, anaenda akitulinda kila dakika. Kuna malaika anaitwa Rafael. Rafael ako kazini kila wakati. Kuna malaika anaitwa Gabriel ambaye anatuletea ripoti vile kunaenenda. Unaogopa nini? Ni nini hiyo ambaye imekushinda kuanzisha? Ni kwa sababu ya wewe ni mwoka. Kuna mtu anakusanya pesa zake, nataka kuweka biashara, hiyo pesa anakula, anasema niliokopa biashara yangu inaweza kuanguka. Ni siku gani ambayo itaanguka? Mkaribishe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Zaburi 127, maandiko yanasema ya kwamba kama sio Mungu hujenga mboma, mwenye kujenga anafanya kazi ya bure. Na kama sio Mungu huchunga hiyo mboma, hata wenye kukesha, wenye kuchunga wanakesha bure. Kwa nini tunaogopa? Kuna Mungu katika mbingu. Zaburi 34 mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba nijaribini mimi muone nilivyo mwema. Na wewe ukajaribu Mungu ukiwa mwoka, lazima ukuwe shujaa ukijua ya kwamba umezingirwa na malaika. Lazima ukuwe shujaa ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anakutetea, kwa sababu Mungu ni mtetezi, ni mtetezi hata wa wanyonge. Angalia alitetea watu wake, angalia alitetea Danieli, angalia alitendea Meshach, Shadrach na Abednego, na akajidhihirisha kwao yeye ni Mungu. Mungu, siku ya leo neno lako limekuwa ni kama halina nguvu, kwa sababu kila mtu ambaye kiumbe uliumba anaamka ananena chenye anataka na kuomba kama vile uishivyo Mungu wa Israeli. Siku ya leo uweze kujidhihirisha wewe ndio Mungu ambaye ulitenda maajabu. Wewe ndio Mungu ambaye ulitengenezea wana wa Israeli njia kwa maji. Mungu wa Israeli, tukae kama Musa. Musa hakuwa mwoka kwa sababu alishangaa mahali pametengenezwa njia, tunawezaje kukanyanga na tukisama? Lakini hakuwa na hiyo woka. Hakuwa na woka wakati aliona wana wa Misri wanatufuata kutuangamiza. Maandiko yanasema ya kwamba aliulizwa na Mungu, umeshika nini? Na bila woka akamwambia ni fimbo peke yake nimeshika. Akamwambia chapa maji. Hiyo fimbo mpaka siku ya leo ambaye Yesu Kristo alisulubishwa kwake. Kwa nini tunakuwa na woka? Mtazame Mwenyezi Mungu akiwa katika mlima wake, na ninaamini ya kwamba Mungu akae katika mlima wa Sayuni ataweza kuokoa mioyo yetu, atatuweza kutuondolea woka. Hauna kazi siku ya leo, wacha kuwa na woka. Kesho Mungu atakupatia kazi, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 30 mstari wa 5, kilio huja jioni, lakini asubuhi ni kicheko. Huwa tunaogopa nini?
Tunaogopanga nini? Ni nini tunaogopa katika maisha yetu? Ni nini ambaye wewe inakushinda? Hata kuna watu wengine wanaogopa kuenda makwao, ni kwa sababu anasema akienda kwao atalokwa. Utalokwa aje na uko na malaika, uko na Mungu, uko na ulinzi ambaye Mungu amekulinda. Unaogopa nini? Katikati ya wachawi unaogopa nini? Kaa ukijua ya kwamba kuna Mungu mkuu wa wachawi. Ye Mungu ndiye alituumba, Mungu ndio alituweka hapa chini ya jua, Mungu ndio anajua mipango yetu ya kila siku. Tunaogopa nini? Kuna Mungu katika mbingu, na tukijua hayo mambo, hakika Mungu atatuonekania. Uoka umetawala, uoka umetawala kila mahali. Unataka kujenga nyumba, unasema nitajenga hii nyumba nikufe. Unauawa na nini? Kuna omba, anza kujenga nyumba na Mungu, anza biashara yako na Mungu, anza kila kitu na Mungu, na hakika Mungu aliye juu mbinguni atakuacha, atakuwa pamoja nawe, ataachilia malaika watakulinda usiku yote, atakulinda kila dakika. Mahali unatembea, unatembea na yeye. Tuondoe uoka. Kuna mtu mwingine ananunua ngali, anasema na ninaogopa kununua ngali, hii ngali isije kaniua, na hakika akinunua ile ngali inamuua, kwa sababu hiyo ni kitu ambaye aliweka unabii ndani ya maisha yake, aliweka unabii ndani ya moyo wake, hii ngali nikinunua itaniua. Lakini wakati unaondoa uoka, unasema hii ngali nimenunua, naamini ya kwamba dereva wa hii ngali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, hakika atakulinda. Isaya 59 maandiko yanasema, angalia mkono wangu sio mfupi ati huwezi ukaokoa, wala sikio langu si nzito ati haliwezi likasikia ombi letu, bali dhambi zetu ndizo zimetutenga naye Mwenyezi Mungu. Dhambi zinaletwa na nini? Zinaletwa ni kwa kutokumwamini Mungu na uoka. Tuondoe uoka, watu wa Mungu, tuondoe uoka, tusimame na Mwenyezi Mungu. Uoka wakati mwingine unasikia ni wakati wa election, unasikia sasa hii election itakuwa mbaya sana. Kwa sababu ya uoka watu wanaanza kuvuka vilako, wanaelekea kule mashambani, hati kwa sababu wameogopa Nairobi. Kwani Nairobi hakunanga Mungu? Mungu ako kila upande, Mungu ako kila mahali akitazama mema na mabaya. Ukisoma kitabu cha Methali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba macho yangu iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Hata ukiwa hapo katikati ya shida, Mungu ako pamoja nawe na ako na uwezo. Hata ukiwa katikati ya hatari, Meshach, Shadrach na Abednego akiwa kwa moto, Mungu alituma malaika na wakuchomeka. Maajabu ni kwamba hata nywele zao asikutoa harufu ya moshi. Tunaogopanga nini? Huwa ni nini tunaogopa? Wewe ukikaa kwa mboma haukai na amani, unaogopa. Wewe unaogopa nini? Kwa sababu kuna Mungu ambaye anaitenda. Wakati mwingine wacha kuogopa maisha, maisha ambaye ni mabaya yako hapa duniani, lakini kule mbinguni maisha yako salama. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 121, tuinue macho yetu tutazame mlima. Mungu wetu anakaa kwa mlima, Mungu wetu anakaa kwa mlima wa Sayuni, na anatuangalia kila dakika. Wewe wacha kuangalia ya dunia, angalia juu, uambie Mungu, angalia nimeanzisha mboma, angalia nimeanzisha kasi. Mungu wa Israeli, niondolee uoka, na atakuondolea uoka. Ndugu yangu, dada yangu, wacha tukae tukiwa sisi si waoka, na Mungu Mwenyezi Mungu ataweza kuwa pamoja na sisi. Na ndipo sasa wakati mwingine unasikia mtu anauliza, sijui kama watoto wangu hii mwaka kama watatopoa. Hawawezi kutopoa. Shetani analeta tu mawimbi yake. Unasikia walichomekea kwa nyumba, unasikia walianguka mahali. Ni kwa sababu wewe ndio ulitabiri, kwa sababu ya uoka ya dunia. Katika mbingu kila kitu iko salama. Na ndiposa unaona katika kitabu cha Isaia 55 mstari wa 7 na wa 8 anasema vile mbingu imetengana na nchi, hivyo ndivyo mawazo yangu na mwanadamu yametengana. Sababu gani? Mwanadamu anaweza kukushusha, naye Mwenyezi Mungu anaweza kukuinua. Kwa hivyo kila wakati unavaa umtegemea anayeweza kuinua. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu huwa na anaweza kufufua. Kuna mwingine anakuwasia kila wakati ungekufa, na yeye anakufa mbele yako, anakuacha. Kwa sababu gani? Imani yako haiko hapa duniani. Imani yako umeunganisha na Mungu akiwa katika mlima wake mtakatifu, mlima wa ajabu. Kwa mfano, mimi mwenyewe nilikuwa nikipata maono, nataka kuwa nikinena neno lake Mwenyezi Mungu, lakini mimi mwenyewe nakuwa muoka, nasema sitaweza kuenda mbele za watu, sikuenda shule, sikusoma hata siku moja, nitanena namna gani? Nitatoa maneno gani? Siku moja nikiwa kwa ndoto, Mungu akaniambia kwamba matamshi ya Musa haikuwa matamshi mema, alikuwa na ile kikungumisi, Lakini Mungu wakati alikuwa anamtuma katika nchi ya Misri, alianza hizo vikwazo za kusema mimi sitaweza kuenda kwa sababu sitoi maneno vyema. Akamwambia nakupatia ndugu yako Aaron, atakuwa akimalizia maneno. Mungu akaniambia nitakupatia malaika, na ninamshukuru amenipa malaika, na leo hii natangaza injili lake. Leo hii natangaza Mungu akaaye Sayuni ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mshindi anayetushindania kila siku. Tukiondoa uoga tunapokea ushindi, na Mungu wetu wa mbinguni akatuinue, akatutakase, akasimame nasi na akatuondolee uoga, na Roho Mtakatifu akashuke akaweze kuenenda pamoja nasi, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hii ujumbe naamini ya kwamba huu ujumbe utaponya nyumba nyingi, utaponya mioyo mingi, kwa sababu yeye ni Mungu. Nafsi za watu wako zimekanyangwa, na kuomba Mungu ukawatie nguvu, kwa sababu wewe mweza kila wakati na kila saa. Amen and amen.